Baadhi ya wanawake, chungeni maneno yenu. Mwanamume ukampiga kibao kwake ni sahali kuliko kumtusi ukamwambia wewe si mwanamume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametukutanisha hapa leo. Tumekutana hapa kwa kutoka maeneo mbalimbali, wakiwemo wenyeji wa Tanzania, tukiwemo sisi kutoka Kenya, Burundi, Kongo na kwengineko, kuja kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kielelezo. Na jambo la kufurahisha, mwanamume anayependwa na mwanamke ni mwenye sifa hizi. Haraka haraka tu, mwanamume anayependwa na mwanamke ni mwenye sifa hizi, na zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo. Kwanza ni mtu awe atifi, romantic. Wewe hata ukiwa judge kotini, ama uwe pilot kwenye ndege, ama uwe manager kwenye ofisi yako, ukiingia nyumbani kuwa romantic, kuwa mtu wa kuishi, kujua kwenda na wanawake. Mwimbie, haikatazwi ya. Mtolee mashairi, jamaa sema mpe mistari, sio? Rifqan bil qawarir. Atifi. Wanawake wote, na haya ninayoeleza yameelezwa na wanawachuoni wa tarbia kwamba wanawake wametofautiana kwenye kupenda sifa kwa wanaume, lakini hizi mnazotaja, wanawake wote duniani wameafikiana kumpenda mwanamume mwenye sifa hizi. Kwanza atifi, pili awe mkarimu, usio bakhili. Takula nini leo mke wangu? Takula pilao. Bei gani? Kitunguu shilingi 10, shilingi 10. Mchele kilo elfu kadhaa, hii hapa. Yani wampa zile pesa kwa uchoyo kiasi hiyo 10,000 sio ikipotea pilau haina kitunguu. Mwachie akhi. Pesa za matumizi za mwezi unazo, mpe mke wako. Tena muulize, hal unahitaji zaidi? Mpe, mwambie hii ni ya ziada ukipungukiwa. Na kila mwisho wa mwezi mwekee chake khas cha mwenyewe, kama ni kwenda kujichora, kununua kitu kizuri, kipuli, harufu nzuri. Takbir. Mwanamume akiwa mkarimu anapendwa na wanawake wote. Sifa ya tatu, wanampenda mwanamume mwenye kusubiri na kuvumilia. Jana alisema maneno huyu Sheikh Zubair, wallahi mie filmia ni kweli. Mwanamke akikwambia niache ende zangu, hamaanishi hivyo, anamaanisha anakuhitaji akhi. Hupatikani saa zote watoka na nini, basi kitu kidogo ameshalipuka, anasema asiwe maanisha. Sasa wewe ukiambiwa niache tatu, utaacha wengi, hutobaki na mke. Wakikung'ang'ania hivyo, mwambie mbembeleze, mbembeleze, ama toka nyumba kidogo, nenda round, rudi. Ukirudi lete vitu vizuri vizuri, atabadilisha. Hasa wengine wenyewe wanakuambia kuna kingine ambacho hawezi kukuambia, kama utafahamu wewe mwambie bismillah. Kwa hiyo anapenda mwanamume mwenye kusubiri, mwenye sifa ya tatu, nadhifu. Wako baadhi ya wanaume, yeye ni mume kaoa, lakini labda remote yake ni dada yake au mama yake, au hawezi fanya chochote ndani ya nyumba. Kila kitu paka mshauri mama, kila kitu paka mshauri dada, kila kitu paka mshauri kaka. Yani yeye hayuko. Mwanamume sampuli hii wanawake hawampendi, kwa sababu anakubali kuvurugiwa serikali yake na mawaziri wa nje. Tumefahamiana? Haya, sikilizeni sifa za wanawake wanaopendwa na wanaume kwa haraka haraka. Wanaume wote duniani kwanza wanampenda mwanamke mwenye kutosheka na kushukuru. Mimi sina uwezo wa kukuvisha nguo ya 500,000, lakini naweza kukununulia nguo ya 100,000. Ukimpa anasema alhamdulillah. Huyu mwanamke wa kisampuli hii sote twampenda. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mwanamke msafi, msafi wa nje na ndani. Hapo sishereheshi, nyinyi mtafahamu. Sifa ya tatu, mwanamke mtulivu nyumbani kwake. Sio kuwa hatoki, anatoka kwa dharura na amejistiri, lakini anapenda nyumba yake. Huyo sote twampenda.
Kuliko yule mwanamke hashikiki kama aliyekula miguu ya kuku. Asubuhi matangani, huku sio nini, huku harusi, huku saa zote kuzurura. Mkiingia nyumbani nyote mmechoka, hatulii ndani ya nyumba yake. Huyo hakuna mwanamume yumpenda mwanamke sampuli hii. Sifa ya nne ni mwanamke mwenye kusubiri pia. Na kwa hili mimi sitaki kuwasifia, lakini kwa kweli wanawake wanasubiri zaidi kuliko wanaume. Tumewatesa wengi, lau si subra zao wangeshatoroka zamani. Tayeb. Na ya mwisho kabisa ni mwanamke mwenye kumheshimu mume na familia yake na hisia zake na jamaa zake. Achaneni na kuwa kutomheshimu. Watu wengi hawajui kumheshimu mume ni nini. Kumheshimu mwanamume kwanza ni kuheshimu kile cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Ukitaka mume wako ahisi umemheshimu, mpe hiyo nafasi. Baadhi yenu nyinyi mwachanganyikiwa, hata kwenye meza ya chakula kama kuna kiti cha mzee, brother yako akitaka kukaa mwambie usikae hapa, ni kwa mzee. Chumba cha mume wako usiachie ndugu zako waingie tu wapakue pakue, mara ukiingia nyumbani umeona brother yake amvaa kanzu, unajua shemeji nini? Mwanamume anataka ahisi kwamba yeye ndani ya ile nyumba ni malik. Hiyo ndio heshima. Tumeelewana? Na maana ya heshima hasa ni kuvalue kitu, kukipa thamani, kumthamini. Baadhi ya wanawake, chungeni maneno yenu. Mwanamume ukampiga kibao kwake ni sahali kuliko kumtusi ukamwambia wewe si mwanamume, ushammaliza, afadhali kuzikwa, wallahi alazim. Na baadhi yenu mna midomo mirefu, yani mkianza mwajisahau. Mwanamume gani wewe? Mimi kuolewa na wewe mwanzo ilikuwa ni bahati mbaya, mara ushaingia kwenye familia yake. Kwani nyinyi ni wakutuoa sisi? Ni hiyo kadari tu. Msifanye mambo haya. Ukifanya hivyo unavunja heshima ya mwanamume. Kwa hivyo sifa ya mwisho kabisa ya mwanamke anayependwa ni mwanamke mwenye heshima, anayeheshimu mume wake na familia yake na watu wake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie na sisi ni miongoni mwa wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya ndoa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.